Have received a reverse call request.
Wewe na hii chakula kwanza haijafika standard ya kukuliwa. Hii ilikuwa
Siasa la.
Andei. Karti chamunyu, era borgar ti jabang.
Wewe
Tuko na watu wengi wanaongea simu ni moja. Tutaweka ama tukapata.
Wewe ongeza. Weka nani? Weka. Weka wewe. Isimame.
Muda sikule. Wallahi muda sikule.
Wewe.
Muda sikule.
Hakuna subu hata kama hii.
Hata hii kichwa ni achana hii.
Si ndio? Wewe hapo.
Naweka hapo hivi.
Wewe chukua hiyo kichwa bana. Chukua huo. Enda sherekee hiyo mpaka 31st.
Hakuna ida mama arin lalan aragalep.
Tulipoteza jamaa yetu jana usiku ambaye anaitwa Jimmy. Jimmy Kakija alipoteza maisha yake kwa sababu alipigwa na jamaa ingine hapa juu ya chakula ya 30 bob. 30 shilling. Tungelipia yeye ili aweze kula, na mtu amekuja na njaa anapigwa mpaka anakufa. Na ni msimu wa Krismasi, alikuwa na njaa, akafika pale akakula chakula. Badala angesema sina pesa, si mwenye amemuuzia angemwambia tu muende ukuje ulipe kesho. Mbona alimpiga na kaua? Na mahali ameuliwa ni jikoni Soke, inaitwa Soke.
Na hii mtoto naita Chip ni mtoto yangu. Nilishtukia ya asubuhi amekufa. Nikalia mpaka sina hata ya kusema. Tulikuwa nataka kusherehekea Christmas, lakini kumbe shetani alikuja kusherehekea sisi. Sasa hii mtoto ameenda mochari.
What can we do? Sijui tutafanya nini sasa. Na mwenye kuua hii mtoto. Wacha tu Mungu. Sijui kama angekuwa hapa.
Kwa yale nimeona leo na nimehudhuria, sikufurahia. Sikufurahia kabisa na nataka tu haki itendeke kwa hiyo familia.
Kulingana na kisa ambayo ilitokea jana usiku, ni kitendo ambaye tunailani na tunaikataa. Kulingana na kifo cha huyo kijana ni kwa sababu ya chakula. Tunashuku ya kwamba yeye alikula chakula na chakula ni ya 30 bob na hakuweza kulipa. Kwa hivyo mwenye biashara akaamua kumaliza yeye. Kwa hivyo ombi letu ya tauni kwa ujumla ni ya kwamba serikali waanze saa hii uchunguzi kubainisha ya kwamba ni nini haswa ilisababisha kifo cha huyu kijana. Alafu tunataka tuombe serikali hasa wakati huu, wakati wa Krismasi, waanze kuzunguka. Maneno ya kufunga barabara haitasaidia. Waanzie tauni na wahakikishe vijana wote ama kila mtu ambaye anakaa town by saa 3 saa 4 kila mtu amefika kwake. Naomba vijana pia waepukane na kitendo ya kukula chakula bila kulipa ama kukunywa pombe kupita kiasi, kwa sababu itakuwa hasara kama huyu kijana vile ametuletea hasara, amekufa kwa sababu ya chakula ya shilingi 30. Na tunaomba ya kwamba wakati huu msimu wa Krismasi tunaomba hasa Baringo North serikali hasa OCPD waanze kuanzia leo, wazunguke kuanzia Osen, kuanzia Kabarbet, Osen, Kabartonjo, Tirimnyonin, Bartolimo, Kipsaraman na waone usalama ya hii area yote. Watu by saa 2 saa 3 watu wameenda nyumbani ili watu wapate kuishi kwa amani na wapate kukula Christmas kwa njia nzuri.